Nilimwita Mheshimiwa Joseph Anane Tadayo, wakati huo Mheshimiwa Aida Joseph Khenani, Mheshimiwa Jerry William Silaa na Mheshimiwa Edward Ole Kaita Kisau wajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kupata fursa hii kuchangia. Awali ya yote ni ipongeze sana serikali kwa hatua ambayo wamefikia sasa kutuletea itifaki hii kwa ajili ya kuridhia, na kipekee pia nimpongeze Mheshimiwa Waziri wa Sheria pamoja na timu yake kwa kazi nzuri ambayo wameifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala hili tunalolijadili leo lina umuhimu mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba jumuiya hii ya Afrika Mashariki inaendelea na haitakutana tena na madhila kama yaliyoipata ile iliyotangulia. Ukiangalia historia, Mheshimiwa Mwenyekiti, utakuta kwamba suala la umoja wa forodha katika nchi hizi za Afrika Mashariki lilianza hata kabla nchi hizi hazijapata uhuru, lilianza wakati wa mkoloni, likianza na Kenya na Uganda na baadaye Tanzania. Kwa hiyo hata Jumuiya ya Afrika Mashariki ilipoundwa mara ya kwanza mwaka 67, jambo kubwa ambalo lilikuwa linazingatiwa ni hapo kwenye masuala ya forodha, lakini baada ya miaka 10 ile jumuiya ikawa imeshindwa kuendelea. Ukisoma sababu za kukolapsi kwa kuanguka kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki miaka ile zinatajwa nyingi, lakini mojawapo anazungumzia habari ya tofauti za mifumo ya kiuchumi katika nchi wanachama. Sasa mimi ukiniuliza nitasema katika mashirikiano ya aina yoyote ile, tofauti za mifumo ya kiuchumi au ya kisiasa hazipaswi kuwa sababu ya kukolapse, ya kuanguka kwa jumuiya. Kuanguka kwa jumuiya kunatokana na kukosekana kwa mikakati ya kuweza kuziharmonize, kuzisawazisha hizo tofauti ili nchi ikaenda pamoja, ili ile jumuiya zikaenda kwa pamoja. Na nadhani ndicho tunachokizungumza hapa kwamba kwa kuwa madhumuni makubwa ya hizi jumuiya ni uchumi, utazungumzia sawa siasa, jamii na nini, lakini kama jumuiya yoyote hizi regional integrations kama haiaddress swala la uchumi lazima itaanguka tu. Kwa hiyo masuala haya ya uchumi yasipowekewa mfumo mzuri wa kuyaendesha na kuyadhibiti, basi lazima anguko lake litakuwa karibu sana. Ndio maana utakuta mwaka 99 tulipounda tena jumuiya mpya kama walivyoeleza waliotangulia kwamba hatua ya kwanza ikawa ni masuala ya ushuru ya nani, umoja wa forodha mwaka 2005, ikaja ni swala la uchumi hilo, likaja soko huria 2010 ni uchumi, na sasa tunaangalia mambo ya sarafu ya pamoja ni uchumi pia. Ndio sasa tuanze kuota hiyo ndoto ya political federation huko baadaye, lakini mpaka haya yakae stable kwanza ndio unaweza ukafikiria hilo la kisiasa. Sasa chombo ambacho huwa kina balance au kina harmonize haya mambo huwa ni mahakama. Mahali popote pale ukitaka mambo yaende bila migogoro lazima uwe na mahakama, kwa sababu vinginevyo basi unaachia watu waamue kutumia mapanga. Sasa mahakama tulionayo sasa hivi ambayo inaundwa na ibara ya 23 na 27 ya mkataba huu wa Afrika Mashariki inashughulikia zaidi mambo ya tafsiri ya mkataba, waliovunja ule mkataba, na hata iwe ni nchi au iwe ni watu binafsi, mamlaka hiyo iko ndani ya mahakama hiyo. Lakini mamlaka hii haiendi katika kutoa maamuzi ambayo yana nguvu ya kisheria, ni binding kwa lugha ya kisheria, ni maamuzi ambayo ni declaratory, yani ni matamko au ni advisory ya kushauri tu. Sasa haya yanaweza yakaendelea kwenye upande wa nani, upande wa siasa na jamii na haki za binadamu na kadhalika, lakini ukija kwenye uchumi lazima kuwe na maamuzi ambayo ni binding, yani yanaweza yakafanyiwa kazi. Ibara ile 27 inaruhusu kwamba mahakama ile itakuja kuongezewa mamlaka kama ambavyo council itaamua, na nadhani ndicho kinachofanyika hapa. Kwa hiyo tunachokifanya hapa kiko ndani kabisa ya ule mkataba wa East Africa kwamba mahakama sasa iongezewe uwezo katika mambo haya ya kiuchumi, ushuru wa forodha, amini umoja wa forodha, umoja wa hii mambo ya fedha, ili kuweza kutoa maamuzi ambayo yanaweza kutiliwa nguvu ya kisheria yakafanyika. Kwa hiyo mimi nadhani kuridhia hili ni jambo la muhimu sana katika kufanya jumuiya hii isikumbwe tena na madhila ya kuyumba au kuanguka kama hapo nyuma ilivyotokea. Sasa hakuna jambo jema ambalo halina changamoto zake au halina tahadhari za kujiandaa.
Mimi nasema hili ni jambo jema sana Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini sisi kama nchi tunahitaji kutia nguvu zaidi kwenye uzalendo wetu. Unapoingia kwenye mambo ya mashirikiano na watu wengine, swala la uzalendo linatakiwa liwe na kipaumbele sana. Kwa hiyo moja, tunahitaji sana kujenga nguvu kubwa zaidi ya uchumi wetu. Yaani tujenge nguvu ya ushindani kwenye uchumi, ili hata tunaposema umoja wa forodha na sisi tuwe na mambo ya kwenda kufanya kule kwa wenzetu. Isije ikawa ni umoja wa forodha wenzetu wakawa wanakuja kufanya kwetu, sisi hatuna access ya kwenda kule. Na sio access kwa sababu ya sheria, ila access kwa sababu ya uwezo. Kwa hiyo kuwajengea wafanyabiashara wetu uwezo wa kushiriki katika uchumi, katika biashara zinazokwenda nje ya mipaka. Lakini pia kuwajengea uwezo wa Tanzania kujua fursa zilizopo katika nchi za wenzetu. Ni kweli tunatakiwa kufanya jitihada sana wawekezaji waje kwetu, lakini pia na sisi tunahitaji kwenda kuwekeza kwenye nchi za wenzetu. Sasa hapa tunahitaji kuwajengea uwezo wa Tanzania vijana wanaoinukia kwenye biashara ili wawekeze hapa, watoke pia nje wawekeze. Ni mabenki mangapi ya Tanzania ambayo yamefungua branches, yamefungua matawi nje ya nchi? Pengine wala sio uwezo, uwezo baadhi ya benki zetu zinao, lakini ile kuona kwamba iko fursa pale inaweza ikawa ni tatizo. Sasa tunakwenda kwenye mahakama. Mahakama ni sehemu muhimu sana ya biashara. Kwa hiyo mtu akipata kesi yake anataka akawakilishwe na mtu ambaye atahakikisha atashinda, whether anakosa au hana, anachotaka yeye ni kushinda kesi. Kwa hiyo uwezo pia wa wanasheria wetu na mawakili wetu ni jambo la muhimu sana, na hili ni eneo maalum, sio kesi za kawaida zile ambazo tumezoea kufanya. Kwa hiyo Chama cha Wanasheria Tanganyika na hasa hasa Wizara ya Katiba na Sheria iratibu mafunzo na kuwajengea uwezo wanasheria wetu ili waweze kushiriki katika mahakama hii. Vinginevyo watatokea wafanyabiashara wataenda kutafuta wanasheria nje, kwa sababu mfanyabiashara anachotaka yeye ni kushinda kesi, sio mambo mengine ya wema wema. Basi mimi nashukuru kwa kupata nafasi, kama nilivyosema nitachangia kwa ufupi. Mimi naunga mkono hoja kwa tahadhari hizo ambazo nimejaribu kuzitoa na kushukuru sana mwenyekiti.
Asante sana kwa mchango wako Mheshimiwa Joseph Anania Tadayo.